Tahadhari usije ukaondoka katika ulimwengu, kwa maana ukafa na madhambi yako yakaendelea kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, mpaka pale ambapo utakaposimama katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni wake zetu na dada zetu katika mitandao ya kijamii. Ingia Facebook, ingia Twitter, ingia Instagram, jinsi watoto wa Kiislamu wanavyopiga picha kisha wanaweka picha zile kwenye status, profile picha, wako uchi. Sisi wazazi hatujali. Pengine baba anapiga picha na mke wake na yeye anaenda kurusha kwenye mitandao ya kijamii, eti anadhani kwamba kumpenda mke wake ni kwa sababu amemweka kwenye mtandao wa kijamii, kwenye Facebook, alafu kila mtu anamsifia, una mke chuma. Tunataka tusifie wake zetu na wanaume wengine. Hii ghera iko wapi? Unataka wewe Muislamu unamwona mke wako, binti yako amemaliza shule, unaenda kumweka kwenye mitandao ya kijamii, alafu wanamume wanaona na wana comment, una binti mzuri chuma, mashallah. Watu wanakuona wewe huna akili. Mwanamke ni kiumbe aliyehifadhika ndani ya Uislamu, ni tunu kwa Allah amekutunuku wewe uishi na mke wako, muone kana kwamba tikiti lilokuwa limefunikwa sio lilokuwa wazi, nzi wanakwenda kuwaona. Leo ukila vizuri, chapati sijui kadha, rosti nini, umepiga picha unaweka kwenye mtandao. Wewe sijui umevaa nguo nzuri na familia yako umerusha kwenye mitandao, watu wanaona, watu wanaona, watu wanaona. Wewe unaona kwamba watu wanatakiwa kusifia, kumbe katika wale ambao wanakuona ni mjinga, wako ambao Allah amewajalia roho zao sio njema. Kaumia mtu, yeye ana njaa, pengine anakujua wewe, alishakuomba hata 200, pengine hata alikuja akwambia tuna msikiti choo hakuna, wewe umeambiwa bana nenda, bado umempa 200 au 500, kisha nakuona kwenye social media umerusha vitu vya ajabu sana. Neema kama zile itakiwa mtu azihifadhi. Sasa matokeo yake unaanza mara vinaanza kupukutika kimoja baada ya kimoja. Wewe unadhani umerogwa, kumbe umejiroga mwenyewe. Yajibu alaina nuallim atfalina, juu yetu ni kuwaelimisha watoto wetu, kuwaelimisha istikhdam jawalat, kutumia hizi simu kwamba zina madhara yaliyokuwa makubwa. Tuwaelimishe umma, wazee wetu, kaka zetu na wale wasiokuwa na ghera juu ya familia zao. Kwani tusiwafundishe watoto wetu wakamjua Allah, wakamjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakajua Qur'ani ni nini, sunna za Mtume ni nini, wanualimu ahwali lumma, wajue hata Uislamu wao ukoje na hali zilivyo. Hizi tukifa mema yanaendelea.